Siku ya kwanza na nakutana naye, nilimuona ana trend kwenye social media kabla hata haja perform kwenye miaka 30 ile ya pale Mlimani. Mimi nilifanya naye meeting before, nikamwambia mzee, content zako zinatembea sana sasa hivi kwenye social media, lakini wewe ni mwanamuziki, mimi nina best platform ambayo inaweza kurudisha katika wakati sahihi. Lakini nimshukuru pia rais wa Yanga Engineer, pamoja na kwamba status yake, lakini anaelewa mawazo ya vijana, yaani mara zote yupo kwa ajili ya kusupport mawazo ya vijana. Kwa hiyo nimwambia bwana, tuna idea ya Dudu Baya, akaipokea kwa mikono miwili na yeye akatoa idea zake, na tukamwambia Dudu Baya, uliperform pale Mlimani, si ndio? Yakatokea akutokea. Ukiharibu na leo hapa, maana yake sio unaiharibia Yanga, unaharibu wewe safari yako ya kutokuperform tena, kutokualikwa tena. Kwa hiyo tulimwambia weka akili yako vizuri, fikiria tamasha la Yanga. Kama mnagundua jana aliimba nyimbo moja tu Mwanza, akili yake aliweka hapa, na amekuja leo, wananchi wamempokea vizuri na akaua, kapiga tamasha zuri Dudu Baya. Kesho nitakwenda kuipost ile performance yake, bonge moja la show kapiga Dudu Baya, na hajaingiza mambo yake, kapiga vizuri, ametulia.
Ali,
Kwa maana yake sasa hivi wadau promoters wataendelea kumpa kazi Dudu Baya kwa alichokifanya.
licha ya performance nzuri ambayo imefanyika, lakini hatujaona viongozi wenu labda wakitoa shukrani, wakizungumza na mashabiki kama viongozi wengine wanavyofanya. Kwa sababu gani hatujaona?
Hasa kila tamasha la mpango kazi wake. Sisi wanataka tumalize mapema ili timu kesho inasafiri kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tumepunguza vitu vingi sana. Hawa viongozi wana sehemu zao za kuzungumza, watakwenda kuzungumza, wala hakuna shida. Lakini leo tulikuwa tume aim tutoe mambo ya hotuba, tuwekeze kwenye burudani, watu wanaokuja wapate burudani, sio kwamba alikuwa nini, hapana. Tutaka tupunguze hotuba, tufupishe tamasha na watu wapate burudani kwa asilimia 100. Viongozi wetu hao unawaona, hawa viongozi unawaona, hawa ni viongozi walionyooka, si ndio? Kwa hiyo swala wao kutokuzungumza hapa wote sio issue. Yaani sio issue kabisa, kwa sababu wanajua ni eneo la burudani na burudani imekuwa kubwa. Ali B ni mtu hatari nyinyi. Yule Ali B ni mtu hatari. Kwa hiyo ma DJs wote kina Mami, si ndio? Wameua sana sana, yani wamefanya katika level ambayo hawajawahi kufanya. Kile ambacho walituambia mwaka huu tunakwenda kuboresha, wameboresha kweli. Wasanii ambao tumewachukua ni wasanii ambao mara nyingi hawaonekani kwenye haya majukwaa. Ukiangalia Tukuyu Band inafanya vizuri sasa hivi. Tukawachukua wamekuja hapa wa experience matamasha haya. Tumeenda kwenye upande wa Bongo Flava tukachukua wenzetu wa Bongo Flava ile ya Millennium ambayo sasa hivi wanafanya vizuri, na sisi tukawapa platform waje watumie jukwaa hili pia kuonyesha kipaji chao. Lakini pia nimewekeza nguvu pia kama umeona kwenye Singeli. Mwaka huu nimejaribu kuangalia wasanii tofauti tofauti pia wa Singeli tuwape nafasi. Tuna wasanii wengi wa Singeli na niwaambie wasanii wote wa Yanga ambao wana wish kuperform, haya mambo yanakwenda kwa wakati, si ndio? Mwaka jana uliperform wewe ilikuwa riziki yako, mwaka huu ni riziki ya mtu mwingine. Leo kaperform kwa mara ya kwanza hapa Tifa The Voice, hamjawahi kumuona, lakini kaingia leo kaua. Maana yake tumemjengea confidence, tumekuza career yake, anakwenda mbali. Mbwido kaperform leo, Kidensa kaperform leo. Ni wasanii wapi wa Singeli ambao wanafanya vizuri katika mazingira mengine, lakini leo tumewa expose kwenye jukwaa kubwa, millions of people wamewatazama na tunaupush muziki wa Singeli upande thamani. Kama mtu ameaminiwa hapa kwenye Yanga Day na ameburudisha zaidi ya watu 20,000 hapa, maana yake huyo mtu sasa hivi ukimfuata kwenye show ya kawaida kawaida, thamani yake itakuwa imepanda. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wasanii wote waliokuja, wametuheshimisha, lakini wana Yanga, saluti kwenu wanangu.
Ilikuwa ni tamasha ambalo inawezekana mlikuwa mmefanya counseling tofauti tofauti na au mlizungumza na wasanii. Hem niambie kwa Dudu Baya mlisisitiza nini?
Dudu Baya, nataka nikwambie Dudu Baya, siku ya kwanza na nakutana naye nilimuona ana trend kwenye social media kabla hata haja perform kwenye miaka 30 ile ya pale Mlimani. Mimi nilifanya naye meeting before, nikamwambia mzee, content zako zinatembea sana sasa hivi kwenye social media, lakini wewe ni mwanamuziki, mimi nina best platform ambayo inaweza kurudisha katika wakati sahihi. Lakini nimshukuru pia rais wa Yanga Engineer, pamoja na kwamba status yake, lakini anaelewa mawazo ya vijana, yaani mara zote yupo kwa ajili ya kusupport mawazo ya vijana. Kwa hiyo nimwambia bwana, tuna idea ya Dudu Baya, akaipokea kwa mikono miwili na yeye akatoa idea zake, na tukamwambia Dudu Baya, uliperform pale Mlimani, si ndio? Yakatokea akutokea. Ukiharibu na leo hapa, maana yake sio unaiharibia Yanga, unaharibu wewe safari yako ya kutokuperform tena, kutokualikwa tena. Kwa hiyo tulimwambia weka akili yako vizuri, fikiria tamasha la Yanga. Kama mnagundua jana aliimba nyimbo moja tu Mwanza, akili yake aliweka hapa, Na amekuja leo, wananchi wamempokea vizuri na akaua. Kapiga tamasha zuri Dudu Baya. Kesho nitakwenda kuipost ile performance yake. Bonge moja la show kapiga Dudu Baya.
Ali,
Na hajaingiza mambo yake. Kapiga vizuri, ametulia. Kwa maana yake sasa hivi wadau, promoters wataendelea kumpa kazi Dudu Baya kwa alichokifanya.
Licha ya performance nzuri ambayo imefanyika, lakini hatujaona viongozi wenu labda wakitoa shukrani, wakizungumza na mashabiki kama viongozi wengine wanavyofanya. Kwa sababu gani hatujaona viongozi
Hasa kila tamasha la mpango kazi wake.
wenu?
Sisi wanataka tumalize mapema ili timu kesho inasafiri kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tumepunguza vitu vingi sana. Hawa viongozi wana sehemu zao za kuzungumza, watakwenda kuzungumza, wala hakuna shida. Lakini leo tulikuwa tume aim tutoe mambo ya hotuba, tuwekeze kwenye burudani, watu wanaokuja wapate burudani, sio kwamba alikuwa nini, hapana. Tutaka tupunguze hotuba, tufupishe tamasha na watu wapate burudani kwa asilimia 100. Viongozi wetu hao unawaona, hawa viongozi unawaona, hawa ni viongozi walionyooka, si ndio? Kwa hiyo swala wao kutokuzungumza hapa wote sio issue. Yaani sio issue kabisa, kwa sababu wanajua ni eneo la burudani na burudani imekuwa kubwa. Hili sio jukwaa la kutumia kufanya siasa, kufanya propaganda zako, kufanya nini, hapana. Wao wanajua kwamba mambo yote yanaandaliwa huko, hapa inakuja burudani na burudani inapatikana kweli.
Kulikuwa na matarajio mengi juu ya kitu namba 6, jezi namba 6. Labda ilibeba nini na kuonekana chochote zaidi ya wewe?
Yeah. Leo tarehe ngapi? Tarehe 9. Dirisha usajili linafungwa tarehe ngapi? 15. Si ndio? Bado siku 6. Manta hofu kaka.
Tafsiri yake ni kwamba usajili bado haujaisha.
Usajili wa Yanga bado hujaisha.
Ali, maandalizi sasa kuelekea Zanzibar.
Bado hujaisha. Tunaondoka kesho saa 6 mchana hapa Dar es Salaam, tunaelekea Zanzibar kwa njia ya boti. Kwa hiyo tunawalika bandarini pale. Mwanangu napiga marufuku vizuri nipe tano.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
ALI Kamwe, ukipita mimi.